Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu. Jina langu mimi ni Farida Seif. Sura An-Nahli ni sura ya 16 ya Qur'ani tukufu. Ni sura ya Maki, yani iliyoteremka Maka, na ni sura ya 70 iliyoteremshwa kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina aya 128 na imo katika juzuu 14 ya kitabu kitukufu. Jina linalojulikana la sura ni An-Nahli, maana yake nyuki wa asali, kama aya yake ya 68 inavyotaja nyuki wa asali. Sura hii inaangazia baraka na zawadi nyingi za Mwenyezi Mungu na inataja kwa ufupi kuhusu maumbile ya kustaajabisha ya nyuki wa asali, ikiashiria baadhi ya sifa zake na kumwachia msomaji kugundua baadhi ya nyingine. Lengo kuu la sura ni kuangazia baraka za Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na mvua, mwanga wa jua, mimea, matunda mbalimbali, vyakula na wanyama. Hii inalenga kuwaalika watu kwenye shukrani, kutafakari, kunyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu na kukumbuka. Sehemu nyingi ya sura An-Nahli inafafanua juu ya kanuni tofauti za Kiislamu kama zile zinazohusiana na haki, ihsan, kufanya vitendo vyema, hijra, kuhama, jihad, kupambana kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, kukataza maovu, dhulma, ukosefu wa haki, uvunjaji wa ahadi na mwaliko wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi zake. Aya kadhaa za sura zinamtaja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, bingwa wa tauhid, kama mja wa Mwenyezi Mungu mwenye shukrani. Miongoni mwa sheria za Kiislamu zinazoainishwa katika sura hii ni zile zinazosema kunywa mvinyo na damu na kula nyama ya nguruwe na nyama ya mnyama aliyokufa ni haramu. Pia katika sura hii imetajwa siku ya Wayahudi ya Jumamosi, yani Sabato. Katika aya ya 124 tunasoma kwamba hakika siku ya Sabato, yani Jumamosi, waliwekewa wale waliohitilafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Farida Seif. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.